Taarifa ni kwamba Rais wa TFF Wallace Karia ametangazwa kama mgombea pekee wa nafasi ya urais wa TFF kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 16 mwaka 2025 jijini Tanga baada ya wagombea wengine kukosa vigezo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Karia amepita kwenye mchujo wa awali. Nukuu inasema kwamba wagombea sita wa nafasi ya urais, mmoja akuja kwenye usajili na wanne wana mgogoro na kanuni za uchaguzi, hawajakidhi vigezo. Mgombea mmoja amekidhi vigezo. Taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF. Kamati ya uchaguzi inasubiri kupokea rufaa za wagombea ambao watakuwa wamekata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Rufaa inapaswa ikatwe ndani ya siku 6. Waliokosa sifa za kuweza kugombea nafasi ya urais, waliokosa ni pamoja na Ali Mayai Tembele, amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10(3) na 10(4), na aliyekosa nafasi mwingine ni Ali Thabiti Mbigo, akufika katika usajili. Lakini mwingine ni Mbete Mshindo Msora, amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10(3) na 10(4). Lakini mwingine Mustafa Salum Himba amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10(4) na masharti ya fomu. Mwingine ni Shija Richard Shija amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10(3) na 10(4) na kifungu namba 5 cha fomu ya uongozi. Na wa sita Wallace John Karia, yeye bwana ameweza kupita moja kwa moja.